Leo nataka nikufundishe njia ya kuweza kumwacha mtu na usilie, usiteseke, usiumie, usihangaike, wala usimwaze, usimtafakari, wala usiumize kichwa kwa ajili yake. Kitu pekee ambacho kitakufanya hayo yote nayoyazungumza yatokee mara moja kwenye maisha yako ni pale kitu kinapoondoka. Kinapoondoka, yani unatengeneza mindset kwamba na wewe ulikuwa haukihitaji tena, hata kama ulikuwa unakihitaji. Unakiona ni kitu ambacho kilikuwa kimebana fursa fulani kwenye maisha, lakini pia ni kitu ambacho unahisi kwamba tatizo au kitu fulani kikiondoka, ina maana kinafungua milango ya vitu vikubwa. Lakini leo pia nataka nikwambie, yani asilimia kubwa tatizo huwa likitokea kwenye maisha huwa linakukuza, linafungua milango na linakufanya uzidi kuwa bora, wa thamani na uvutie vitu vikubwa. Kwa sababu gani? Inafikia level unapoumizwa, usikubali kuzidi kushikilia kitu cha level ile ile au level ya chini. Lazima ukubali kupanda viwango, lazima ukubali kuthaminika, lazima ukubali kubadilika. Lazima ifikie level kwenye maisha yako useme hivi kwamba mimi siyo yule yule, sasa nimebadilika. Ni kweli nimeumizwa, ni kweli nimeteswa, ni kweli nimenyanyaswa, ni kweli nimetendewa unyama, lakini unyama ule ule uliotendewa usiuchukulie kama kitu kimekuja kuua. Napendaga kuchukulia mfano mmoja wa mama kutoka Amerika anaitwa Oprah Winfrey. Yeye kipindi cha akiwa na umri wa miaka 14 alibakwa, alitendewa unyama mkubwa sana. Na yani kihalisia alikuwa ni mtu ambaye hana tumaini, mtoto ambaye hana tumaini, ni Black American. Lakini ndani ya muda akayavumilia yale maumivu. Sasa hivi ni mtu ambaye anamiliki TV nyingi tu Amerika, ni mtu ambaye ni msomi mkubwa, ni mtu ambaye amefanikiwa sana, ni mtu ambaye ana kila kitu anachokihitaji, regardless ya kuwa kwamba alikuwa ni yatima, regardless kwamba alifanyiwa unyama, regardless kwamba alitendewa ukatili mkubwa sana akiwa mdogo. Sasa wewe umefanyiwa kitu kidogo lakini kimekukatisha tamaa. Umetendewa unyama kidogo tu na mpenzi tu, umekata tamaa. Je, ungetendewa unyama mkubwa ungefanyaje? Ndio maana alipoulizwa akasema hivi kwamba mimi nilichojifunza, niligeuza yale maumivu kuwa hekima. Niligeuza yale maumivu kuwa njia ya mafanikio. Niligeuza yale maumivu nisirudie maumivu, bali niyachukue kama njia ya kunitoa upofu ili nitambue ukweli, ili niwe huru. Nataka nikwambie hivi kwamba inawezekana bado una upofu baada ya kuumizwa, kuachwa, kutendwa na ex wako, unahisi bado anakupenda, bado uzidi kupambana kuumiza kichwa kwa ajili yake. Lakini hayo yote ukiwa unayafanya, anayeumia ni wewe, sio yeye. Anayeteseka ni wewe, sio yeye. Anayezidi kuharibu ile chance ya kumrudisha ni wewe, sio yeye. Ex ambaye atarudi kirahisi kwako ni yule ambaye baada ya kuacha umemdharau, umempuuza, umemwona wa kawaida. Sisemi umtukane, sisemi utaje maneno mabaya kwake, sisemi utume message za matusi kwake, hapana. Ila ni kwamba umeone ni mtu ambaye hana moyo wa upendo, ni mtu ambaye amekuchezea, amekuumiza, amekuharibia muda, hakuwa muwazi, hakuwa mkweli. Ni mtu ambaye ameamua kushusha thamani yako. Sasa mtu amekutendea hayo yote, lakini bado moyo wako umekuwa una huruma kuliko kawaida. Lazima ifikie hatua kwamba tuwe na upole kiasi, tuwe na huruma kiasi, tuwe wakali kiasi. Ili isifikie level kwamba wewe ni mtu ambaye huumii, unatendewa unyama, alafu wewe unajifanya bado unalia, unang'ang'ania mtu. Sasa maisha ya hivyo hivi utayavuka mpaka lini? Utavuka lini level ya kudharaulika lakini bado ukishikilia kitu kinachokudharau? Unapigwa makofi alafu unasema ngoja nipige na huku. Maisha yako lazima ifikie level kwamba Uone na wewe ni mtu, una utu, una thamani. Usichukuliwe tu kama mzigo fulani, usichukuliwe kama kanyagio fulani, usichukuliwe kama mtu ambaye kwamba wewe huna mwelekeo, wewe una maisha yako. Hata kama ulikuwa unamtegemea, lakini bado una uwezo wa kujitegemea, kwa sababu kumtegemea kwako hakutobadilisha chochote kwamba ataanza kuonea huruma arudi. Hapana, ila arudi, fanya kama ulikuwa humtegemei. Fanya kama, yani kuondoka kwamba alikuwepo tu anajipendekeza hata kuhudumia. Nataka ifikie level, tengeneza maisha kwamba usiwe ni victim. Ukiwa ni victim kwenye kila chochote kile hapa duniani, utateseka, utaumia, utaendeshwa na utaumizwa na kila mpenzi. Wapenzi muda mwingine inafikiaga level ile roho ya huruma inaondoka, unyama unachukua nafasi. Moyo wa mwanadamu una sura mbili, ya mnyama na ya binadamu. Roho ya ubinadamu huwa ikiondoka, roho ya unyama huwa inaingia. Na roho ya unyama ikishaingia, haiangalii ni muda gani, wakati gani, saa gani anatenda kitu kibaya kwako. Lazima uwe tayari kusoma. Ikitokea basi usikubali, badilika na wewe, change. Maisha yahitaji uwe stagnant, ushikilie kitu kibovu. Badilika. Leo ukibadilika, maisha yako utapoteza nini? Leo ukiamua kusahau kitu kinachokuumiza, utapoteza nini? Si ndio unapata faida? Leo ukiamua kuachana na kitu ambacho kimeshaondoka kwenye maisha yako, unapoteza nini? Si kimeshaondoka? Si unatengeneza mazingira ya kitu kingine kizuri kije? Leo usichelewe, chukua hatua mapema. Chukua hatua mapema, kimeshaondoka. Unahangaika nacho cha nini? Kimesha kujitoa kwako, unakishikilia cha nini? Kimesha kudharau, unakibembeleza cha nini? Ungekuwa ni wewe umefanya hivyo, ningekwambia nyenyekea, omba msamaha. Lakini kuomba msamaha, omba kwa ujasiri, sio kulia na kubembeleza na kutia huruma na kuonekana kweli wewe huna thamani, huna hadhi. Hapana, ifikie level tubadilike. Na maisha yako leo yakibadilika, ukibadilisha ile mindset ya kutotia huruma, nakupa uhakika kila kitu kitatia huruma kwako. Naitwa Johaness John. I love you. Be a shining star. Thank you.